Tunapofanya kazi ya Mungu
When we do the work of God,
tunafanya chini ya Roho Mtakatifu
we do under the Holy Spirit or the Spirit of God.
au Roho wa Mungu. Tunaposema Roho wa Mungu, tunazungumza roho ya uumbaji.
When we say the Spirit of God, we talk about the Spirit of creation.
Tunazungumza roho aliyekuwepo toka mwanzo,
We speak about the Spirit who was there since the beginning,
ambaye alitulia juu ya uso wa maji
who he rested upon the faces of water
wakati mbingu na nchi zinaumbwa.
while heavens and earth were created.
Tunaposema Mungu, tunasema Mungu ni roho.
When we say God, we are saying God is spirit.
Tunaposema Mungu, tunasema Mungu ni roho.
When we say God, we are saying God is spirit.
Na nataka tuelewe vizuri kwamba kila unachokiona kinaishi
And I want us to understand it well, that whichever you see lives, and whichever you see continues.
na kila unachokiona kinaendelea kina roho nyuma yake.
It has a spirit behind it.
Sema amen. Hata ukisema kuna uchawi,
Even when you say there is witchcraft, witchcraft has spirit behind it.
uchawi una roho nyuma. Uchawi hauwezi kuwa uchawi bila roho.
Witchcraft cannot be witchcraft without a spirit.
Na ukisema pia nguvu za Mungu, nguvu za Mungu huwezi kusema hizi ni nguvu za Mungu
And when you say this are the powers of God, you cannot say these are power of God without the Spirit of God.
bila roho wa Mungu. Kuna roho chafu na kuna roho wa Mungu.
There is evil spirit and there is the Spirit of God.
Kuna roho za giza na kuna roho za nuru.
There are spirits of darkness and there are spirits of light.
Kila kitu tunachokiona duniani,
Everything you see in the world, whether it's of prosperity or not prospering,
kiwe ni mafanikio au kutokufanikiwa, kuna roho inafanya kazi hapo.
there is a spirit that works behind it.
Mwanadamu yoyote unayemuona, hata aseme yeye ni nani, yuko wapi, popote alipo binadamu unayemuona ana vidole, unayemuona ana nywele, anapumua, anaongea, mwanadamu sio mwili.
Any human being you see, regardless of who they say they are and where they are, wherever there is man, whom you see they have fingers, they have hairs, they are breathing and speaking. Humans are not flesh.
Mwanadamu ni ile roho iliyo ndani yake.
Human is the spirit that is in them.
Ile roho ndio tunasema mtu, sio mwili.
That spirit is what we say a person. It's not the body.
Mwili, ile roho iliyo ndani ikiondoka,
The body, when the spirit that is in him will lift,
hili ni mwili lote linakuwa takataka,
leaves, the whole body becomes a trash.
linaenda kuzikwa, linatupwa.
It's going to be buried, a thrown.
Watu wanaweza kalichukua kalikimbia.
People might take it and run away from it.
Watu ambao wamekaa karibu na wewe, au saizi umekaa hapa kanisani, au umekaa kazini kwako hapa, au nyumbani kwako, hata ndugu zako uliokaa nao, umekaa nao kwa sababu kuna roho ndani yako.
People who have been close to you. Oh, right now you're sitting at church. Or you are at your workplace. Or you are at your home. Even your brothers who are sitting with you. You are sitting with them because there is a spirit in you.
Roho ikiondoka, hao watu wanaondoka.
When that spirit departs, those people will depart.
Mwanadamu ambaye anaishi na heshima yake yote aliyonayo
Human who he lives with all the honor that he has,
ni kwa sababu ya roho iliyo ndani yake.
it's because of the spirit that is in them.
Miguu yako inaweza ikacheza cheza mpira, inaweza ikakimbia kimbia, ule ujanja wa kukimbia, ujanja wa kuona adui ukamkimbia, ujanja wa kushikana na mtu mkaangushana ngumi, ni kwa sababu kuna roho.
Your legs can play football. It can run. That cleverness of running, the smartness of seeing the enemy and run, and the smartness of holding somebody and pulling themselves down because there is a spirit.
Roho ikifyatuka tu, wewe unakuwa rojorojo, unaenda chini.
When that spirit departs, you become just like a porridge. You go down.
Lazima tujue katika kila unaloliona la mafanikio au kutokufanikiwa, kuna roho nyuma yake.
We must know in whichever you see of prosperity or not prospering, there is a spirit behind it.
Haleluya! Na ndiyo maana mwanadamu yoyote, awe mfanyabiashara, awe mfanyakazi,
That's why any human being, whether they're business people, whether they are workers,
awe ni mwanafunzi,
whether it's a student, whether it's a farmer,
awe ni mkulima, awe ni kiongozi wa kisiasa, au katika kila eneo la uongozi kiserikali, au kwenye kampuni yoyote, pale ambapo anakwama kabisa, akili za binadamu zimekwama, nguvu zake zimekwama, ufahamu wa watu umekwama, madaktari wamekwama, huwa anaowatafuta ni watu wa kiroho ili wamsaidie.
whether it's a leader in politics, or in any area of leadership in the government, or in any company, where they stuck completely, where the mind of men cannot move, their powers are moved, all the understanding is, and the doctors are stopped. The ones whom we see are spiritual people, for them to help him.
Aidha
Whether
ataambiwa au ye mwenyewe ataenda kwa waganga wa kienyeji, au atawatafuta watumishi wa Mungu.
will be told or he himself will go to witches, or he will look for the servants of God.
Tunaposema waganga wa kienyeji, kwa nini nawasema hapa?
When we say witch doctors, why am I saying this?
Waganga wa kienyeji ni viongozi kabisa wa kiroho, lakini ni viongozi wa kiroho katika roho chafu,
The witch doctors are spiritual leader completely. But they are leaders in the spirit, in the evil spirit.
viongozi wa kiroho katika giza.
They are leaders in the spirit of darkness.
Kwa jua kabisa unapoenda kwa mganga umeamua kwenda gizani na utayapata ya gizani.
So know that when you go to a witch doctor, you have decided to go into darkness. And you'll find what they are of darkness.
Ukiamua kuja kwa Mungu umeamua kuja nuruni na utayapata ya nuruni.
If you decide to go to come to God, you have decided to come to the light. And you'll find what are of light.
Munisikilize vizuri sana.
Listen to me very well.
Mtu anapoenda kwa waganga
When a man goes to a witch,
ni kwamba level ya binadamu ya mwili
that the level of men of the flesh have failed.
imeshindwa. Mtu anapotaka kwenda zaidi ya viwango vya wanadamu
When somebody wants to go more, the levels of men, whom he has it in the normal life, they want to go more in economy.
alionao kawaida, anataka kwenda zaidi kiuchumi, anataka kwenda zaidi kiroho,
They want to go more spiritually in life.
kimaisha, anataka kwenda zaidi katika siasa, anataka kwenda zaidi katika kila eneo la kilimo.
They want to go more in politics. They want to go more in every area of farming.
Ndio unakuta huko vijijini kuna watu wanalima kawaida na kuna watu wanalima kwa kutumia mikono mingine.
You'll find in the villages, there are people who are farming normally, and there are people who are farming by using other hands.
Wengine kazi yao ni kuibia wengine.
Others, their work is to steal from others.
Unasikia yule ameweka misukule, unasikia yule amefuga misukule inamlimia.
Yeah, that person have put deadly people. That's why you have put deadly people are farming for him.
Huyo ameenda level ya kiroho,
This one have gone to the spiritual level,
lakini upande wa giza.
but in the side of darkness.
Sema amen.
Say amen.
Wewe umekuja hapa, hujakuja hapa kwa sababu kuna hela nagawa.
You have come here. You didn't come here because there's money that I give.
Hujakuja hapa kwa sababu nafundisha science.
You are not here because I'm teaching science.
Hujakuja hapa kwa sababu leo ninafundisha jinsi ya kupika.
You didn't come here because today I am teaching how to cook.
Hujakuja hapa kwa sababu niko hapa nikufundishe labda siasa.
You are not here because I'm here to teach you maybe politics.
Umekuja hapa kwa sababu ya level ambazo duniani huwezi kuzipata, hapa utazipata.
You came here because of the level that you cannot find them in the world. But here you'll find them.
Na nakuhakikishia, amini tu, utaenda level kupita wanaoenda kwa waganga.
And I assure you, you go to the level more than those who are going to witches.
Lazima wa overtake wenye hirizi, lazima wa overtake wanaenda kwa waganga, lazima wa overtake wenye misukule, lazima wa overtake wenye uchawi, lazima wa overtake wanaotumia ndumba.
You must overtake those with charm. You must overtake those who are going to witches. You must overtake those who have evil spirits. You must overtake witchcraft. You must overtake those who are using witchcraft.
Hawezi mtu aliye wa gizani akakushinda mtu wa nuruni,
A person of darkness cannot overcome you, the person of light.
haitakuja itokee.
It will never come to pass.
Na kama alikushinda ulikuwa huna ufahamu.
If they overcome you, it means that you don't have understanding.
Lakini baada ya kutoka hapa hakuna mwenye hirizi atakushinda.
But after you leave here, there is no one with charm who will overcome you.
Kwenye biashara hawawezi kukushinda, kwenye kazi hawawezi kukushinda, kwenye ndoa hawawezi kukushinda, kwenye uchumi hawawezi kukushinda.
In business, they cannot overcome you. At work, they cannot overcome you. In marriage, they cannot overcome you. In economy, they cannot overcome you.
Eti yule karoga ndoa yangu, yule kaharibu mume wangu.
That's when I have bewitched my marriage, I have bewitched my husband.
Anayetaka kuharibu ndoa yako ataharibika yeye, wewe hutaharibika.
The one who want to destroy your marriage will be destroyed. You won't be destroyed.
Ushirikina hautakuwa na kazi juu yako.
Superstition won't work upon you.
Maandiko yanasema hakika hakuna uchawi katika Israeli, wala hakuna uganga katika watu wa Mungu.
The scriptures are saying, surely there is no witchcraft in Israel, neither divination in the people of God.
Waambie watu watatu, hakuna mwenye hirizi atanishinda.
Tell three people, there is no one with charm that will overcome me.